Unasema kujipenda, jali sijui afya yako,
Mm.
Mm.
kujitathmini, umeona kujinenea mema, yani ndio mambo ambayo yanakupa furaha.
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Unapozungumza kwamba mtu ajipende, kwa sababu ngoja nikwambie, kuna katika hasa haya maisha yetu hivi, unajua
Mm.
Mm.
kwamba katika maisha kuna watu ambao mtu anaweza akawa anamjali mtu mwingine sana kuliko anavyojijali yeye.
Mm.
Exactly.
Yaani kuna mtu ambaye anakuangalia sana, we vipi umekula, vipi umefanya nini, vipi mambo
Mm. Mm.
Mm.
yako, vipi kazini, hivyo.
Mm.
Lakini yeye hakujali kwa upande wake, yeye hakujali wewe, yani yeye hana huo mrejesho ambao unampa.
Mm.
Yani kuna mtu ambao unampa thamani fulani, lakini yeye harejeshi kwako ile thamani.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Unapozungumza kwamba eti kujipenda, hapa umelenga nini hasa?
Yaani hicho ndo katika sura ya kwanza kabisa ni kujipenda.
Mm, mm.
Kwa nini nimeanza nayo hiyo kama sura ya kwanza? Kwa sababu mtu kama hujajipenda mwenyewe, ukaweza kujipenda mwenyewe na ukajipa thamani, ukajithamini, kwanza nafsi yako itakuwa kama ina utupu hivi. Manake wewe utakuwa ni mtegemezi kupita kiasi kwa watu wengine kuleta furaha kwenye maisha yako.
Sawa sawa.
We mwenyewe unajua kwamba ni kila wali maharage pamoja na samaki wa kupaka, nafsi inaburudika.
We sana
Kwa nini usile? Unataka kusubiri mpaka mtu mwingine akumbuke kukununulia wewe wali, samaki na maharage ili ufurahi kwenye nafsi yako? Mimi Farhia, kuna nyakati hata huwa najinunulia zawadi mi mwenyewe.
we
Kama hivi nimetoa kitabu cha tatu, nitajinunulia hata ka perfume, hata kama ni ka 10,000.
eh,
Esi nimefanya jambo naona la maana,
eh, ukijipongeza eh.
Sawa sawa.
najipongeza mimi mwenyewe.
Mm,
Kinaweza kuonekana ni kitu kama cha ajabu hivi, lakini ni katika huko kwa kujipenda.
mm, mhm,
Yaani lazima we mwenyewe ujithamini. Halafu ukijua we mwenyewe kujipenda, utaweza hata kutofautisha kwamba nani umkaribishe kwenye maisha yako, nani ni sahihi kukusogelea au kuwa sehemu ya maisha yako, aidha ni rafiki wa kawaida ama ni mwenza wa maisha na hivi vyote.
mm,
Maana kama hujithamini, hujipendi, utajitupa tu kwa yoyote. Yaani unaona kama vile amekufanyia hisani kuwa na wewe, maana hujui thamani yako, huwezi wewe mwenyewe kujipenda.
mm. Ndio.
Lakini katika kujipenda sasa inakufanya uepuke kuwapa wengine mzigo mkubwa sana. Yaani kuna mtu mwingine hawezi kujipenda hata kwa kitu kidogo, lakini anataka yule mwenza wake ndio amfanyie kila kitu, yani mpaka inapitiliza.
Kwa
Sio tu mambo ya mahitaji ya
mfano katika swala hilo umenikumbusha kuna dada mmoja mimi namfahamu, ameolewa, mume wake ana magari mawili.
mm, mm,
Ataamka asubuhi, atamsafishia mume wake gari, atahakikisha mambo yote yako mazuri, atachukua perfume ndani, ataweka kwenye gari, yani hivyo, yani anamjali mume wake.
mm,
Alafu akimaliza, mume anawasha gari, huyo anaondoka anaenda kazini.
mm,
Yeye anaondoka nyumbani, anaenda anapanda daladala.
mm,
Siku moja akaja kwenye sherehe, ukimwona ule mume kapiga suti kali kweli, kali vibaya mno, yani sio kwa ubaya, lakini yeye ukimwona yani ni kama unajua unasema kwamba hujipendi eh?
mm, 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 mm.
Yani wewe unawekeza sana kwa mwenzio, yani ni kama vile yani wewe unamuonyesha mwenzako upendo, halafu yeye haonyeshi ule upendo.
Mpaka wewe unajisahau na
Halafu unajua yani mtu yani akukei, yani hana habari na wewe na ni mume, sio kwamba ni mpenzi mumeo, yani unaona hana habari na wewe.
mm, mm.
Kwa hiyo ukanikumbusha kwamba kuanza kujipenda.
Yaani lazima mtu ujifunze kujipenda wewe mwenyewe kabla hujatarajia kupendwa na mtu mwingine.
Mm.
Yaani wewe mwenyewe unajichukia, wewe mwenyewe unajinenea mambo mabaya. Kuna watu wanajiongelea mambo mabaya juu ya wao wenyewe mpaka yaani adui anakaa pembeni anashangaa.
Mi siwezi eh, eh. Mi siwezi bana.
Maana yaani wewe unaanza kuwa adui yako wewe mwenyewe kabla hata hujapata maadui wengine.
Mm.
Unajisemea mabaya, unajitabiria mabaya, yaani mimi nitaishi umaskini tu.
Mm.
Hivi hamjawahi kusikia watu wakisemaga hizi
Kabisa kabisa
Wapo
kauli?
eh. Ah,
wapo.
Eh?
mimi sijui kama nitafanikiwa
Hata
Wapo.
eh,
sijui, yani mtu hata sijui anaitoa, anasema kabisa kwa uhakika, sitafanikiwa mimi.
eh, ah, yani tutakufa maskini tu eh, za kula kula eh.
Yani mimi hela kupata hizi za kula kula tu hapa basi.
Anakata tamaa.
Anajitabiria, amekata tamaa, hajipendi, hajithamini, hajionei mambo mazuri yakitendeka kwenye maisha yake.
Yani hajipendi. Mm.
Sasa ndo kama huo mfano uliotoa kwamba unamfanyia hivyo mume wako ni jambo jema, ni jambo zuri, unatimiza majukumu yako, lakini na wewe unatakiwa kujiangalia, kwa sababu kama usipojaza kujipenda hautakuwa na upendo wa kutosha.
Unatimiza majukumu yako. Mm.
Yaani utakuwa kama ni mashine ambayo haipumui, inafanya kazi muda wote.
Mm. Mm.
Kuna siku ita crack ile mashine.
Sasa hiyo ndo tunasema kujipendekeza eh.
Umenielewa? Ina Geuka, sio kujipenda tena, ni kujipendekeza.
Ni kujipendekeza, kwa sababu kama mimi nakufanyia mambo mazuri, na siku zote wanaume wanataka kufanyiwa kama mtoto mdogo, lakini ukirejea upande wa pili si rahisi.
Hawatekelezi wao.
Farhia,
Mwanamke anaweza kwenda dukani akaona shati nzuri, au yupo ofisini, labda pale ofisini, unajua kuna biashara zinafanyika, mtu analeta shati, analeta viatu, analeta mkanda, analeta wallet, unaona kitu kizuri, unasema ngoja nimchukulie mume wangu.
Akakumbuka kuna mume wangu, ngoja nimnunulie. Eh. Mm.
Wewe unajiuliza upande wa pili, yeye akikuta vinauzwa vya wanawake anakuchukulia?
Mm. Eh.
Farhia wewe,
Sasa ukipata ambaye ni mbinafsi kiasi hicho, maana mi naita sasa huyo ni mume mbinafsi.
Ubinafsi ndio.
Sasa jikumbuke wewe, kwa sababu tayari ushakubali kuishi na mbinafsi. Jikumbuke basi wewe kama wewe.
Sasa ndio kuna wengine ambao sasa yeye anataka kujipendekeza aonekane kwamba yani yeye anampenda sana mume, anamjali sana mume, ndio hicho sasa.
Unajua mimi nataka kukwambia jambo moja. Nataka kukwambia kitu Farhia na Biana muelewe.
Balance. Mhm.
Hilo umejaliwa kuliona wewe kwenye macho yako ambalo analitenda huyu mwanamke.
Mhm.
Hujui na huyu mwanamme naye anamfanyia kipi huyu, anamjali, anamnyanyasa, anamsaliti.
Kwa amjali, anamtesa, anamnyanyasa, anamsaliti, wewe acha uo.
Weka kusikitikia, ananyanyaswa, anasalitiwa.
Au unataka nikutaje? Ndio wewe aje.
Mwenyewe unamuona yuko kwa kawaida, ana furaha.
Ana kawaida. Unamwona ana furaha.
Mm.
Haki ya Mungu ana furaha, hana furaha.
Kuna siku umemsikia kenda mahakamani kudai talaka, nyumba imemshinda.
Yaani yeye, yani nikwambie kitu kimoja, yeye anachotaka, yani ni kama vile, ngoja nikwambie.
Vipo vitu huyu naye na yeye
Sikiliza.
Ngoja, ngoja.
anafanyiwa.
Nisikilize kitu kimoja utaendelea.
Mhm.
Hivi unajua kwamba kuna wakati ambapo unaweza ukawa unatumia nguvu kubwa kwa mtu ambaye yeye haonyeshi ule umuhimu wako wewe.
Mm. Mm.
Yaani kuna wakati ambapo wewe unataka kumuonyesha huyu mtu kwamba unampenda kupitiliza.
Wakati yeye hakujali.
Wakati, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi si muumini wa kusema kwamba eti mimi ni muumini wa kusema kwamba umjali mume, umjali mpenzi wako, lakini naye hakujali.
Mm. Mm.
Haya masuala kusema eti ni mtoto mdogo yeye tu anataka kufanyiwa kufanyii.
Na mpaka unaona anaosha gari, ukiona anaosha gari, anapangusa,
Mimi naona kama ni sasa huo unakuwa ni ukiritimba. Huo unakuwa ni udikteta kwenye mapenzi.
Eh.
anaiweka perfume ndani, pengine na yeye huyo ana jambo lake kila siku, pengine huyo mlevi wa wiki usiku, kila akija mumewe anamletea kinywaji chake, anatulia. Na yeye huyo anacho anachokipenda huyo, anacho anachokipenda huyo. Umesikia Farhia?
Hadi umesemaje?
Whisky.
Ah, we, nikashtuka.
Anacho.
Nikajua hujatumia tafsida.
Sasa unasikia Farhia?
Nikasema Haji
Unas
Nasema wasiwasi wako tu.
vipi?
Mimi nakwambia huyo au anajuana hao. Huyu anamweza mwenzie kwa hili na huyu anamweza mwenzie kwa hili.
Farhia.
Amna, mbona nalalamika?
Farhia.
Furaha ipo.
Mbona nalalamika?
Analalamika wapi bwana?
Analalamika kwetu sisi wadau, mashosti zake.
Mwanamke kulalamika desturi yake tofauti na mwanamme.
We.
Mwanamke kulalamika desturi, hata umfanyie nini. Mimi nakupa mfano mmoja.
Mm.
Leo ukiingia ndani ya nyumba, ukiingia ndani ujue kama mwanamke mbinafsi na anajipenda yeye, ampendi mumewe. Leo tuingie ndani ya nyumba, aghlabu kuwakuta wanaume wajaza makabati. Kabati la milango mitatu, milango miwili imejaa ya mwanamke nguo zake. Milango miwili nguo za mwanamke. Tena nyingine kabati nzima anatumia mwanamke, sisi tunatumia vibegi tu.
Sasa si ndio kuna ule ambaye anasema kwani mimi mwanamke bwana?
Ndio umesikia?
Eh, hapendi tu yeye mwenyewe
Nini sasa?
Huyo ndio mwanamke
mambo ya mavazi mengi.
Ndio ninakwambia hivi.
anajipenda na anapendwa na anapendezeshwa.
Na ndio maana pia imefika hatua nianze kujipenda mimi, kwa sababu wewe unampenda mtu kila siku unamfumania, anakusaliti, anakuumiza, anakufanya nini?
Sasa ukute yeye mwenyewe tu nasemaje?
Wewe utampenda huyo mtu kila siku?
Hakuitwi kufumania, kule kukutwa.
Ndio tunarejea hapo. Tunarejea, hebu subiri ana azungumze.
Hakuna mwanamke katika dunia hii aliyowahi kumfumania mumewe, labda wawili tu duniani.
Wewe unanivuruga yani. Hebu
Lakini mara nyingi wanawake mnatukuta eti Biana akinikuta mimi nimesimama naongea na wewe, anatangaza kanifumania, kanifumania, kanikuta.
Hapo kakukuta. Lakini
Hakuna mwanamke anayefumania bwana.
sikiliza, achana na hiyo. Achana na hiyo bwana Haji.
Nyinyi mnatukuta.
Haji, achana na hiyo. Wewe unaelewa vizuri kufumania. Nikisema kufumania ni nini? Kuna awe
Mnatukuta tu. Sasa mkitukuta tumekaa labda baa na kunywa na yeye pale, yule mtu tumekaa meza moja naye anakunywa, umenikuta sasa umenifumania.
kakuwekea miguu. Kakuwekea miguu. Kakuwekea miguu kama anakupaka rangi.
Tunasalimiana, umenikuta unifumania. Lakini wanawake mara nyingi sana, mnajua nyinyi wanawake mnakuwa na ule ubinafsi wa roho kwamba kila kwanza mnakuwa wanyonge, kila kitu mnaona mnaonewa, lakini mnakuwa na zile roho, kila kitu mnahitaji mpate.
mm.
Ndio pale aliposema mwanzo Biana kwamba unaweza kuletewa sofa kataka mara ije friji mara kije hiki, yani mna nafsi za kutokutosheka.
Ndio.
Na ukikuta
Sio wote, sio wote.
Sema baadhi.
baadhi yao, na ukikuta mwanamme anaenda huko na watu 7, 8, 2, 3, shamba ukilikuta linaungua moto, kilikuja kijinga.
Mm, mm. Farhia,
Halikupigwa moto lile lote kwa pamoja. Tatizo ukilitafuta sosi ya yule mwanamme kufanya mambo yake yale yote, ujue ni furaha anayoikosa ndani ya nyumba yake.
Subiri kwanza. Haji, wewe nitakufunga kengele.
Yaani nakuona kabisa nakufunga kengele hadi.
Ah, ah.
Nakufunga kengele. Anaendelea.
Farhia, swala la kujipenda linaenda mbali zaidi ya haya tuliyoyasema.
Nakufunga kengele kweli. Mm. Mhm.
Kujipenda kunamfanya mtu aweze kujijali, ajali afya yake, ajali utu wake, aweze kujiheshimu, aweze kuwa na mipango ya maendeleo,
Mhm. Ndio.
Mhm.
aweze kujiwazia mema na kujinenea mema, asiwe adui yake yeye mwenyewe.
Mm.
Unaona, inamfanya aweze kujitambua na kutambua alipo na anapotaka kufika.
Mm.
Yote hayo yanaingia katika kujipenda.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo sio kwenye swala la mahusiano tu, yaani swala la kujipenda linakuongezea thamani wewe kwenye maisha yako kwa ujumla wake, ili kama ni kwenye mahusiano basi uweze kuhusiana vizuri, kama ni kwenye kazi uweze kwenda vizuri, kama ni kwenye, lakini kama kwenye jamii uweze kuwa na mchango chanya mzuri.
Kama kwenye maisha, jamii. Mhm.
Kwa hiyo ina faida kubwa zaidi kuliko mahusiano peke yake.
Mhm.
Ehe, hicho ndo nitaka nikazie.
Unasema kujinenea mema.
Kujinenea mema manake ndo kama hii mifano nilotoka kutoa hapa awali, kwamba yani mtu muda wote kinywa chake kinachozungumza juu yake yeye mwenyewe mabaya,
Mm. Mabaya. Mm.
yani mimi, yani mimi, yani mimi wala sitafanikiwa, yani mimi nimeshakata tamaa, yani mimi sioni mbele, yani mimi hakuna nitakachofanikisha, yani mimi eti kweli nifike na mimi nimalize hata hicho chuo au si, haiwezekani.
Mm. Yaani kila wakati anajilaumu. Mm. Mm.
Yani kuna watu ambao kauli zinazotoka kwenye vinywa vyao ni sawasawa na zile ambazo zingetolewa na adui yake.
Mhm.
Kwa hiyo anakuwa ni adui yake yeye mwenyewe, kwa sababu yale unayo kujine
Kwa hiyo kujinenea mema ni kama kujilaumu. Kujinenea mabaya, yani kama unajilaumu wewe, yani kila kitu unaona.
Lakini unajua kwa nini inakuwa ina nguvu?
Mm.
Hata kwenye Biblia imeandikwa kwamba maneno yanaumba. Kwa mimi ambaye ni Mkristo, maneno yanaumba.
Mhm.
Lakini hata katika tu kijamii kwa ujumla, yani yale unayoyasema ndio yanajaza sasa nafsi yako. Kama yani unayasema hayo, maana nafsi yako tayari imeshaamini na inaendelea kuamini kwamba wewe yani mambo mazuri hayatotokea kwenye maisha yako.
Yaani sijui kama ndoa yangu itadumu.
Kwa hiyo inaleta athari ya moja kwa moja.
Eh.
Naolewa lakini si ndoa hii.
Sijui kama itadumu.
Na kweli,
Ndoa siku hizi zinapovunjika hivi anaanza kusema, yaani wewe unaanza kusema kwa sababu ya watu wengine. Ah, sijui.
na anaweza mtu wa namna hiyo hata akapata mwanaume mwema anayemthamini, anayemjali na ni mtu sahihi, lakini kwa sababu ashajiaminisha kwamba yeye hana thamani ya kutosha kupata mtu atakayemjali na kumtendea vizuri, anamkataa yule mtu.
Eh. Mm.
Kumbe angeweza kuolewa na yule mtu na akajikuta kwamba wanaishi maisha mazuri ya amani yenye furaha. Mwisho wa siku, Farhia, furaha ndio mambo yote. Kuna watu ni matajiri, wanaishi kwenye magorofa, wana magari ya kila idadi, wana uwezo, nimeandika humu, wana uwezo wa kula vyakula vya aina yoyote ile kwa sababu hela ipo.
Mm. Mm.
Yaani wanachagua ale nini anaweza kukimudu, lakini hawana furaha, wanalia huko magorofani na kwenye magari yao ya kifahari.
Mm.
Mm.
Uongo Haji?
Kweli kweli.
Kwa hiyo ndio ugundue pesa sio kila kitu, mali sio kila kitu, lakini furaha ukipata vyote, utamshukuru Mwenyezi Mungu. Pesa ipo, furaha ipo, hapo unakuwa umebalance. Lakini kusema furaha nini, pesa peke yake, mali peke yake, kuna wanawake kwa mfano, nitolee mfano, ambao wameolewa na wanaume matajiri wakubwa, lakini kama ule mfano uliotolea kwamba mtu anajiona ni tajiri, basi anaweza kutembea na mwanamke yoyote muda wowote anaotaka, kwa sababu anaona ana pesa nyingi.
Mm.
Sasa wanawake walioolewa na watu wa aina hiyo wako kweli wanaishi magorofani, wako kweli wana magari na wananunuliwa chochote wanachokihitaji, lakini yale matendo ya mume wake anayomtendea ya kutokuwa mwaminifu, ya kuwa na dharau, ya kuto kumsikiliza, ya kuto kumshirikisha. Mwingine hashirikishwi hata katika mipango ya maendeleo ndani ya familia, kwa sababu yule mwanaume ameshaweka kiburi cha pesa na mali, anaona anaweza akafanya chochote. Wanalia huko kwenye magorofa na magari ya kifahari, furaha haipo.
See. Mhm.
Anatamani tena, bora hata ningeolewa na mtu ambaye ana uwezo tu wa kawaida kifedha na kimali, lakini niwe na amani na furaha.
Mhm.
Mwingine yuko kwenye hayo magorofa na magari ya kifahari, lakini anapigwa mpaka anazimia. Farhia,
Ndiyo. Hana furaha, yani.
anapigwa mpaka anazimia na anaachwa hapo amezimia, anazinduka mwenyewe baadaye.
Mm. Mm.
Alishaondoka, anajitafutia namna tu ya
Mm.
Ya kujiponyesha.
kujiweka sawa, ya kujiponyesha. Sasa unakuta huyo mtu nafsi
Mm.
Na ni kweli, na hii ndio unakuta hata sisi wanaume tunapata mitihani tunapokuwa tunapata wanawake wenye kipato.
inavuja damu kwa maumivu.
Mm.
Yaani mwanamke mwenye kipato kwanza agi.
Haji hapo anaweza kubalansisha mambo.
Wanaume hawapendi mwanamke mwenye kipato, yaani aliyomzidi kipato.
Mbona nikianza kuzungumza mimi mnaingia mushkeli nyinyi?
Wewe endelea, ongea. Haya, ongea.
Tumwache Haji aseme.
Tumwache
Nawaambia hii furaha mmezungumzia sana upande wa wale wanawake wanaopata tabu, wanaolewa na matajiri na nini, wanapigwa, wanafanya. Nakwambieni kwa sababu katika watu tunaopigwa duniani, wanaume tunapigwa sana na wanawake.
We
Tena tunapigwa. Manake nyinyi mnaangalia kipigo
Kupigwa ngumi au kupigwa nini?
machukio,
nyinyi mnaangalia kipigo hiki cha kupigwa makofi, cha kupigwa ngumi, kupigwa mitama, lakini wanawake mna vipigo vizito vya siri mnaotupiga sisi wanaume ambao vinatukosesha furaha.
Mhm.
Leo ndani ya nyumba mwanamke akiwa na kipato agi, hajui kumwambia mumewe leo nitatoka niko naenda mahala fulani, hajui kumwambia mumewe mimi nitaelekea sehemu fulani, hajui kumshirikisha mumewe katika jambo lolote, kwa sababu anasema kipato ni cha kwake yeye, wewe anakuona kama unalelewa, mpaka ndugu zake wanakuona wewe unaishi kwa nguvu ya yule mwanamke.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini wapo wanawake wanaishi leo wanatunyima furaha ndani ya majumba.
Mm.
Saa hizi unamkuta mwanamke ana mikopo 6.
Mm.
Yaani wewe umetoka niko redioni pengine hivi, uko nyuma, kisha kuja Farhia anamdhamini mke wangu, anaonyesha furniture za ndani.
Mhm. Mm.
Sijakaa sawa, nasikia hodi siku ya pili wamekuja watu wanadai marejesho hakuna. Siku ya tatu furaha ndani ya nyumba tunaikosa, inatoweka.
Inatoweka. Masuala ya uchumi.
Yaani hicho sio kipigo, hiko ni kipigo hicho mke anakupa hiko bila kujijua.
Mm.
Yaani kuna vipigo vya siri wanawake wanatugea vinatukosesha sisi furaha ya moyo.
Mm.
Mwanamke leo, kuna wanawake saizi wametoroka ndani ya majumba, hawajulikani walipo, wamekimbia madeni ya mikopo. Waume hawana furaha.
kwa sababu
Mm.
Mume anaanza kurudisha, sio huduma, kila kitu tena unaacha.
hamwahudumii. Sasa mtu akuhudumii, unaanza kuhangaika kutafuta njia mbadala, na unaweza kwa kweli kukuta mimi nimekopa kwa ajili ya familia.
Nisikilize Farhia, nikwambie Farhia, wanawake wanatukosesha sisi furaha.
Mm. Mm.
Unaacha fedha, una mwingine anapewa ada ya shule ya mtoto, mtoto ampelekei ada aendi kulipa shuleni, anaingiza katika mkopo, anaingia kikoba, anapeleka marejesho.
Mm.
Mtoto pale shuleni unafadhizia, anarudishwa mtoto.
Hapana, wanawake hawafanyi hivyo.
Wapo ana utakuwa shahidi.
Hapana.
Wapo leo wanawake wanashindwa kuaminika kupewa pesa ya ada ya mtoto haifiki,
Sasa kwa nini
Hata ila.
anapeleka marejesho.
haumtimizii mahitaji yake?
Mwanamke unamwachia pesa, ukirudi ghafla mchana nyumbani watoto hawajapikiwa, watoto wanarudi wanunuliwa visambusa watafune, pesa mama anapeleka marejesho.
Mm. Mm. Mm.
Tunapataje furaha wanaume kwa vipigo kama hivi?
Swala la maswala ya kiuchumi,
Vipigo kama hivi
Mm, mm, mm.
Farhia, maswala ya kiuchumi katika kuleta furaha pia nimeyajadili humu kwenye kitabu.
Sasa nakasirika nini? Ehe, ehe.
Nimeyajadili humu kwenye kitabu maswala ya uchumi. Mojawapo ya mambo yanaleta migogoro mikubwa sana ndani ya familia, ndani ya jamii ni maswala ya kiuchumi.
Mm.
Na hapa Haji amegusia kwamba kweli wapo wanawake ambao wanachukua mikopo. Unajua unapochukua mkopo, mi sio mtaalamu wa maswala ya fedha, lakini kwa kutumia akili tu ya kawaida, unapochukua mkopo uwe umelenga kwenye jambo fulani la maendeleo ambalo unataka kulifanya, labda ni biashara fulani, labda ni kujenga, labda ni hivi.
Ndio. Mm.
Hiyo moja. Lakini mbili, uwe umejua kabisa kwamba huu mkopo unaurejeshaje, umejipangaje namna ambavyo utaweza kuurejesha. Lakini tatu, usiende ukachukue mkopo halafu kwenda kununua kitenge cha wax.
Mm.
Mkopo enda kununulia kochi. Kochi linazalisha. Labda hata kicho kitenge cha wax, kama unanunua vitenge ununue vingi kwa ajili ya kuuza, ili utakapouza unajua narejesha, mwisho nitabakiwa na kafaida kale na kaendelezesha kwenye mtaji wangu.
Kuuza sawa sawa.
Unachukua mkopo, unanunua flat screen.
Unaweka pale ukutani pale.
Mashoga zangu wakija wanitambue na sisi tuna flat screen pale. Unalitundika pale ukutani, linaingiza kitu gani lile flat screen? Hakuna kitu kinachoingia. Na ndio maana sasa unajikuta mtu kila siku ni kuhangaika na masuala ya marejesho. Lakini kingine ambacho hata kwenye kitabu pia nimekijadili humo, usiishi maisha ambayo sio uhalisia wako wa kipato.
Ndio.
Wanasema ishi uwezavyo, usiishi utakavyo.
Na wengi ndo wanajikuta wanaishi uwezavyo kulingana na kipato ulichonacho. Na ndio maana wengine wanajiingiza hata kwenye matatizo haya ya mikopo mikubwa ambao wanashindwa kuilipa na mali zinachukuliwa na kuingia kwenye hasara na migogoro ndani ya familia. Kwa sababu
Ana, nikwambie jambo moja hapo. Sasa hivi wanaume wengi wananisikiliza, wanaume wenzangu, Farhia atakuwa shahidi, hataki tu, lakini wanaume wengi sasa hivi vitambulisho vya uraia hawaachi majumbani, wanatembea navyo ndani ya wallet.
Kwa sababu
Mnachukua mnaenda kutuwekea dhamana ya mikopo,
ngoja nikwambie kitu kimoja. Ana, sikiliza nikwambie.
mnatoa kopi, mnachukua dhamana ya mikopo, vitambulisho vyetu wenyewe hatujui.
Sikiza nikwambie. Hivi ngoja nikwambie, hivi unajua kwamba kuna wanawake ambao wapo kwenye ndoa ama kwenye mahusiano yao ya kudumu, nikiwa namaanisha kwamba mahusiano muda mrefu ambao wana mipango ya baadaye ya kufunga ndoa. Kuna watu ambao wapo kwenye mahusiano mpaka wana watoto lakini bado hawajafunga ndoa. Hayo tunaita mahusiano tu na ndoa.
Ndio.
Wanaishi maisha ya dhiki sana. Yaani maisha ya manyanyaso, maisha ya masimango, maisha ya kero, maisha ya kutokuwa na furaha. Hivi unajua kuna wanawake wanaishi hivyo.
Sababu ikiwa ni nini hasa?
Nisikilize. Kwa sababu kuna wanaume ambao hawatimizi majukumu yao.
Ndiyo.
Mwanamke anatafuta namna yoyote ile ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kwenye familia. Umenielewa? Hivi unajua leo hii kuna wanawake wangapi ambao wanadaiwa huko masokoni, akienda sokoni naomba nyanya, naomba nini, naomba nini. Unajua wako wengi sana ambao wanadaiwa. Kwa sababu gani? Wewe umeondoka nyumbani hujatimiza mahitaji yako. Na mimi nikwambie kitu kimoja. Kuna wanaume ambao pia wana uwezo kabisa. Tuachane na wale ambao labda maisha yake unasema, unaweza ukasema kwamba sina. Ni kweli kuna ambao hana. Na akiwa nacho unakiona. Lakini kuna ambao wanacho na haukioni.
Ni kweli.
Umenielewa? Kuna mwanaume ambaye yuko radhi aende akatumie na watu wengine kipato, gharama, yani mahitaji makubwa huko nje kuliko nyumbani kwake jinsi ambavyo anavyohudumia.
Mambo ya kuzungusha raundi Farhia, yaani bora akazungushe raundi na marafiki zake,
Unajua?
Hivi
lakini nyumbani hajaacha senti 5.
Mimi si wewe umezungumza, nisubiri aji kwanza, subiri kwanza nimalizie, nisubiri nimalizie.
Diana nakusubiri nakusubiri nakusubiri.
Umenielewa? Na mimi sidhani kwamba kuna, ni kweli kwamba wapo baadhi yao ambao wanapenda tu labda kufanya anasa na vitu kama hivyo. Wapo anapenda kwenda kuchukua mkopo, akienda kwenye shughuli aonekane ametunza, anafanya hivyo. Wapo ambao wanafanya hivyo. Lakini mimi nasema kundi hilo ni kundi la wachache sana. Lakini sasa kama we hutimizi majukumu yako kama baba kwenye familia, hautimizi mahitaji kwa mkeo, mke wako ataanza kuhaha na kuhangaika. Ndio maana leo unamuona huyu mwanamke anaenda anakopa huku, anaenda anafanya hivi. Mimi kuna mwanamke mmoja namjua, yule mwanamke mume wake ni dereva.
Ili mambo yaende.
Umenielewa? Anafanya kazi kwenye taasisi moja tu ya kiserikali na ana uwezo tu vizuri, kwa maana ya kwamba analipwa mshahara mwisho wa mwezi.
Yeah,
Lakini yule bwana asubuhi akiondoka asubuhi amerudi usiku, usiku sana, ametoka asubuhi hivyo. Yaani hatimizi mahitaji yake. Yule mwanamke mwisho wa siku alienda kwenye vikoba, akaenda akachukua hela ili aweze kupeleka watoto shule. Alienda akachukua hela kwenye vikoba ili mahitaji yaweze kwenda pale nyumbani. Lakini mwisho wa siku yule mwanamke kwa sababu hana kazi yoyote, ilibidi walikuja pale nyumbani tena.
Yeah.
Siku hiyo bahati nzuri mume naye alikuwepo. Walikuja kweli wakachukua kochi, wakachukua TV, wakafanya nini, lakini si kwamba hela alienda kuchezea. Hela alienda kulipa ada za watoto, hela alifanya mahitaji ya nyumbani, kwa sababu wewe hutimizi majukumu yako.
Ada na mahitaji ya nyumbani.
Na mwisho wa siku yule mwanamke akaja kujua kwamba kuna mtu mwingine ambaye anapewa huduma zaidi kuliko mimi.
Mm,
Kwa hivyo ni kweli kwamba wapo ambao labda wanachukua mikopo wanachezea, lakini naamini ni wachache, kwa sababu wanawake kiukweli, mimi nikwambie tu, na mwanamke mwenzangu yuko hapa, mwanamke akiamua kupenda amependa, yupo radhi ajitoe jinsi anavyoji, asijipende yeye akakupenda wewe.
mm, eh, ni kweli. Mm, eh,
Yupo radhi atimize mahitaji, yani afanye kila kitu wewe uwe na furaha, hata yeye asipokuwa na furaha, lakini hajali wewe.
mm,
Kuna wanawake wangapi ambao unaondoka asubuhi unaacha shilingi 5,000, lakini ukirudi unakuta amepika samaki wa nazi nyumbani.
mm,
Ni wangapi wanafanya hivyo?
mm, mm, mm.
Kwa hiyo usiangalie tu upande mmoja Haji, wewe ukawakandamiza hao wanawake.
Farhia, tunaopenda katika maisha ni sisi wanaume.
We sisi tunafanya nini?
Mm,
Sisi ndio tunapenda, ndio maana sisi tunakuwa watu wa mwanzo kukwambieni nyinyi nimekupenda.
Hapana, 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 hapana.
mm.
Sisi tunakuwa watu wa mwanzo.
Usiwalaumu wanawake eti wanachukua mikopo wanafanya nini,
Mwanamke kumwambia mwanamme nimekupenda, anaona aibu kubwa, tena anaficha ndani ya moyo wake.
kwa sababu tukisema mwisho wa siku watu wanakushangaa, huyu mgonjwa huyu
Ndiyo.
Lakini mwanamme ni muwazi, anasema kabisa nimekupenda Farhia, nataka kuishi na wewe, upendo wangu mimi unakuwa wa uwazi na ninauonyesha hivi.
anaumwa.
Farhia, nikwambie kitu moja, unajua kama kuna wanawake wamefungua maduka ya vyakula majumbani mwao?
Eh?
Unajua hili wewe? Na hili kaliandike.
Unamaanisha nini?
Ana na haya yaandike, usiogope kuandika wanawake wenzio. Kuna wanawake wamefungua. Mwanamume leo anasema huu ni mwisho wa mwezi.
Mimi nimebalance kote kote.
Hii yote hii inatuhusu wote, ujue hii.
Yeah, kabisa.
Sawa,
Furaha, kila mmoja awe na furaha.
ndio maana nakwambia, ndio sawa sawa,
Hata wewe uweze kupambana vizuri, lazima uwe na furaha. Ukiwa na stress huwezi kupambana.
ndio sasa nakwambia mwanamke, kuna wanawake waume zao mwisho wa mwezi ukifika, ananunua kitoweo anaweka ndani, labda maharage kaweka ndani, mchele anamwekea ndani, gunia la mkaa anamwekea ndani, unga anamwekea ndani, sukari anamwekea ndani, yote yale yanakuwa mwanamume kumbe hajitambui. Sasa ule mwezi mzima ule ye kazi yake kuchota, akikusikia wewe chumba cha pili, chumba cha tatu, unataka kwenda dukani kununua unga robo, lete wewe nikuchotee mimi nao, anagubika bubu bakuli zima bu. Mzani hana huyo, mzani hana, mzani hana, anapima kipimo chake cha bakuli anatia, kumbe ile hela kapewa ya robo, ye katoa kilo nzima.
Mm.
Wapo wanawake hao wanatia ufukara wa namna hiyo, mwanamume anajihangaisha kweli eh?
Ni kweli, sikiliza, mimi sikatai. Sikiliza, sikiliza.
Kweli eh? Rudia tena, rudia tena, ni nini?
Nisikilize kwanza. Nisikilize, nisikilize.
Rudia lile neno, mimi ninyamaze.
Nisikilize, nisikilize hayo.
Ni nini? Ni kweli eh?
Nisikilize, nisikilize.
Rudia kwanza, ni kweli.
Nisikilize.
Kwanza sema ni kweli.
Naomba nijibu hoja yako, naomba nijibu hoja yako.
Nini furahia
Ngoja nijibu hoja yako. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua pia kuna mwanaume ambaye yuko nyumbani anaweza akaacha shilingi 20,000, lakini akitoka nje anatumia mpaka milioni.
eh?
Unajua yupo mwanaume wa namna hiyo?
Mm.
Nyumbani anaacha shilingi 20,000, huyo mwanaume ana uwezo, anatoka nje anatumia mpaka milioni 1.
Eh. Eh.
Na hiyo milioni 1 anatumia baa
Nakusikiliza eh?
Mm.
kulipa bili, anatumia mpaka 500,000, 300,000.
Eh. Eh.
Nyumbani kaacha shilingi 20,000.
Eh.
Ina tofauti gani na hiyo? Si afadhali hata mimi napata kitu kidogo lakini nimetoa sadaka
Mm.
Sadaka umeuza,
kuliko huyu mtu ameenda mpaka anataka robo, ujue hana.
Yeah.
sadaka umeuza.
Ingekuwa na uwezo na yeye angeenda kununua kilo 5 akaleta.
Huyu mtu ukumpa bure, unauza vitu,
Sasa Farhia, ngoja.
Subiri.
maharage unauza, samaki unauza, mchele unauza, yani mtu atakwenda dukani, we unauza
Yaani mimi ninaona ni afadhali hata huyu ambaye anapata kile kinawekwa ndani, hata siku ikiisha. Ngoja nikwambie, hakuna mwanamke ambaye leo hii yupo nyumbani kwake eti hakuna kitu cha kula akakaa tu, hata kama hujatoa
Mm.
eh,
akakaa tu eti kwa sababu mume hajaacha matumizi, basi watu wasile nyumbani na kuna watoto, atahangaika jinsi anavyoweza watoto wale nyumbani.
eh, eh,
Mwisho wa siku Farhia, nilichotaka kusema
Wewe Haji unasemaje wewe?
eh,
haya yote ambayo tumeyazungumzia, tumegusia swala la kujipenda ni mojawapo ya sura,
Ndio
mm,
lakini tumegusia furaha kwenye masuala ya mahusiano, kwenye masuala ya mahusiano.
kujinenea mema.
eh,
Lakini kwenye hiki kitabu nimejaribu, maana nimesema kitabu kinaitwa Siri za Kuishi Maisha ya Furaha katika kila eneo la maisha yako.
Ndio.
ndio,
Kwa hiyo eneo la familia, mahusiano ni eneo moja.
mm,
Eneo la mtu binafsi yeye kama yeye ni eneo lingine.
ndio,
Lakini kuna eneo lingine furaha mahali pa kazi.
mm,
Hapa kuna watu wanapitia mambo magumu Farhia, kwenye eneo la kazi mpaka mtu anatamani kuacha kazi.
Hatari.
mm,
Na mimi nasema usiache kazi kwa sababu ya mtu au fitna za mtu au uzandiki wa mtu au hila za mtu, usiache kazi.
Maneno ya watu.
Lakini huko kwenye masuala ya kazi nako vitu viko vingi. Furaha mojawapo kwenye eneo la kazi ni mtu kufanya kazi anayoipenda. Wangapi tunafanya kazi tunazozipenda? Wachache sana. Kwa sababu kazi ukiipenda inageuka sio kazi tena.
eh, eh,
Ndio.
Inageuka ni kama tu unatumia muda wako kufanya jambo fulani linalokupa furaha.
mm,
Lakini wengi tuko kwenye kazi ambazo hatuzipendi. Sasa unafanyaje? Kwa sababu ukianza kuichukia ile kazi, tayari unajikuta unatoka kwenye reli. Yaani kila siku wewe huna amani. Ukifika kazini umeshakasirika, ni hili kazi, lani hili kazi. Sasa nimemfundisha humu mtu ambaye anafanya kazi asiyoipenda ili aweze kuifanya akiwa na furaha, pamoja na kwamba hiyo kazi haipendi.
mm,
Niulizeni kwa nini?
ehe,
Kwa jinsi gani?
Ndio.
ehe,
Maana humu mimi namna ambavyo huwa naandika vitabu vyangu, naandika kwa namna ya kueleza suluhisho. Yaani sikuachi tu na vitu vya kufikirika, na kueleza mpaka ile kwenye doti ya mwisho ya kukufanya wewe uone hiki ni kitu ambacho naweza nikakifanya. Sasa nichukulie huo mfano kidogo. Kazi huipendi, lakini ndio hiyo unayo, unapokea mshahara.
mm,
Huipendi lakini unapokea mshahara.
mm,
Sasa ufanyeje ili uanze kuipenda ile kazi? Hii ni waibie tu wasikilizaji. Wakienda kusoma kwenye kitabu watapata vingi zaidi. Cha kwanza, Hebu anza kutafakari ule mshahara wewe unakusaidiaje kwenye maisha yako.
Mhm.
Tunataka kubadilisha yani uwe na amani na furaha kwenye ile kazi, hata kama ile kazi huipendi.
Mm. Mm.
Anza kufikiria kwamba ni kwa jinsi gani ile kazi wewe inakuletea faida, kwa maana ya kile kipato unachokipata kupitia ile kazi. Utajikuta kupitia ule mshahara unalipa kodi ya nyumba, hujafurahi hapo.
Mm.
Mm.
Ushafurahi.
Utajikuta unaweza kulipa ada za watoto wako, hujafurahi hapo na kumshukuru Mwenyezi
Mm.
Ushafurahi.
Mungu.
Ndio.
Ushafurahi.
Utajikuta tayari unaweza ukanunua mahitaji ya nyumbani yote, chakula, maji, umeme. Watu hawaishi kwenye giza, wanajikuta umeme upo, watoto wanatazama TV, furaha inakuwepo.
Mm.
Mhm.
Mm.
Hujafurahi hapo kwenye nafsi yako ukitafakari hivyo.
Ushafurahi.
Mm.
Unajikuta umeweza kudunduliza, umenunua hata kakiwanja sehemu, basi una mipango ya kutaka kujenga nyumba yako, ni jambo la maendeleo.
Ndio. Mhm.
Haujafurahi bado.
Umefurahi.
Ushafurahi.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anafanya kazi ambayo haipendi, lakini kuna kipato ambacho anaingiza, naomba arudi kutafakari kwamba kile kipato kinamsaidiaje. Mara moja atabadilika na kuanza kufurahia.
Mhm.
Atafurahia tu ile kazi kwa sababu inamwezesha yeye kumudu mahitaji yake ya maisha ya kila siku.
Mm.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo hii ndio sasa na kuwa na mipango ya maendeleo ya kuitekeleza ambayo inakupa fundo sasa hivyo kwamba unaanza kufikiria hii kazi ninayofanya itaniletea nini, napata nini kwenye kazi.
Unaona? Badala ya kuichukia.
Siku sina hii kazi ambayo ninaichukia itakuwaje?
Hii kazi ninayoichukia sasa hivi nikifukuzwa kazi, nitaishije?
Unaanza kujitathmini. Mm.
Mm.
Si nitajikuta kila kitu kinakwama.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo unaanza kubadilisha mtazamo.
Mhm.
Lakini vile vile kwenye masuala ya eneo la kazi, jamani, tuko tuna wafanyakazi wenzetu tunafanya nao kazi.
Mhm.
Kuna baadhi ya wafanyakazi wenzetu wanaweza wakakuzushia jambo kazini,
Mhm. Wakatisha tamaa.
pale mahali ukapaona panawaka moto ukatamani hata uache kazi.
Ndio.
Jamani, kwenye baadhi ya maofisi, nisiseme yote, majungu yamekuwa makubwa kuliko kazi yenyewe.
Mm. Mhm.
Yaani watu majungu kufitinishana kumekuwa ni kukubwa.
Kukupikia, maana tunasema kupika au unasemaje Haji?
Eh, kupika wanakupikia majungu.
Kupika, yani wanakupikia. Eh.
Jungu linapikwa mpaka
Mm.
Mm.
linaenda kufanana na ukweli.
Mm.
Mm.
Yaani ni sawasawa na gold umeletewa hapa, hii fake, hii original. Lakini
Mm.
Mm.
ukivitizama kwa macho bila kupima kwenye mzani, unaona
Mm.
Unaona zote gold.
kwamba zote gold.
Anajiona yeye ndo yeye, anajiona yeye ndo anajua sana,
Mm. Mm.
Sasa
anajiona yeye sijui nini, anajiona hivyo.
Mm. Mm.
kuna baadhi ya watu wanateseka sana kwenye eneo la kazi.
Mm. Mhm.
Na ukiteseka kwenye eneo la kazi, uchungu unahamia tena mpaka nyumbani.
Ndio.
Mm.
Eh.
Furaha nyumbani pia inatoweka, kwa sababu wewe sio watu wawili kwamba anayefanya kazi kule ni mwingine na wa nyumbani mwingine, ni wewe huyo huyo.
Mm.
Kwa hiyo kama amani kazini, yes, kama amani kazini haipo, mtu atajikuta hata huku nyumbani amani inatoweka, sababu anawaza kila wakati jinsi mambo yanavyokuwa magumu kule
Unajikuta mtu wa hasira hasira, unaharibu hata furaha ya nyumbani. Eh. Mhm.
Mm.
kazini.
Mm.
Sasa mambo yanaweza kuwa magumu kwa njia mbili. Aidha fitina zinazotokana na mfanyakazi mwenzako au wafanyakazi wenzako dhidi yako, ukaundiwa jambo kwa sababu moja au nyingine.
Mm.
Unajua huko makazini mambo ni mengi. Mwingine anaweza kuona Farhia mtangazaji mzuri, mbona huyu kama anataka kunipiku, mbona kama anataka kuchukua nafasi yangu huyu,
Mm. Mm.
Mm.
huyu nisipomdhibiti huyu ataniletea madhara huyu, mimi
Mm.
Mm.
nafasi yangu hii nitaipoteza.
Mm.
Unaanza kushughulikiwa sasa. Unaona? Farhia unaanza kushughulikiwa.
Mhm.
Majungu yanapelekwa kwa bosi. Unajua Farhia kwanza anakusemaga vibaya.
Mm.
Unajua Farhia kwanza hayuko pamoja na sisi hapa Radio 1 ITV nini nini.
Ndio. Eh.
Unajua Farhia hivi. Wewe huku habari huna.
Mm.
Lakini unashangaa tu bosi, jamani mbona anaanza kunichukia?
Mabosi wanakuchukia.
Mbona bosi tulikuwa tunaenda vizuri?
Mm.
Mbona jamani siku hizi hata nilikuwa napewa fursa zingine za haki za labda hata visafari au nini, mbona vyote vimekata?
Mhm. Mm.
Mbona mambo yazidi kuwa magumu? Yaani kila siku unaona matokeo ambayo ni negative, matokeo ambayo ni hasi.
Eh, eh. Mhm.
Unakuta wakati unaichukia ile kazi, lakini kumbe ni majungu ambayo yametengenezwa na wafanyakazi wenzako dhidi yako kwenye wale watu ambao wana mamlaka pale kazini.
Unajikuta unaichukia ile kazi. Mm. Mm. Ndio.
Sasa humu kwenye kitabu nimeeleza ni kwa jinsi gani ukijikuta uko katika mazingira ambayo umetengenezewa ugumu na wafanyakazi wenzako ufanye nini.
Mm.
Nimeeleza humu ndani.
Mhm.
Tusimalize sana uhondo kwa kuwapa kila kitu, wapate nafasi yako.
Utatuambia namna gani ya kupata, utatueleza vizuri.
Mm.
Lakini vile vile kuna matatizo kazini ambayo yanasababishwa na bosi mwenyewe.
Ehe. Mm.
Bosi anakuchukia, Bosi anakuandama, bosi anakukandamiza.
Mm.
Sasa lazima chanzo kiwepo.
Ndiyo, ambaye anakuharibia mpaka unafika nyumbani kule unaharibu mpaka mahusiano yako, mpaka ndoa yako inavunjika.
Sasa wewe inakuharibia. Inakuharibia hata kama ni baba kwa watoto unageuka kuwa ni mkorofi, kama ni mume
Eh, watoto wakikuona wote wanakimbia chumbani.
Eh.
Mm.
unageuka kuwa ni mkali kupitiliza.
Mm.
Kumbe ni athari zinazotokana na mambo yanayoendelea kazini.
Mhm.
Sasa humu kwenye kitabu pia nimeelezea kama wewe changamoto yako kazini inatokana na bosi, ni nini ufanye? Kwa sababu tukubali tukatae, wapo mabosi ambao nao ni wakorofi, wamepewa dhamana ya uongozi kusaidia kusimamia wenzao, lakini nao ni binadamu.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwa sababu moja au nyingine anamchukia mfanyakazi ambaye yuko chini yake kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo anajikuta hamtendei haki katika eneo la kazi. Sasa humu nimeeleza kwamba ni mtu anatakiwa afanye nini katika mazingira ya aina hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo furaha tumejaribu kuitizama katika kumshauri mtu katika mazingira tofauti tofauti kwenye maisha yake.
Kiundani. Mm. Mhm. Sawa.
Lakini tukirudi kwenye hapo awali tulizungumzia kwenye masuala ya mahusiano.
Nataka tutoe hapa hela alafu tutaendelea, au unasemaje?
Sawa, sawa, hakika.
Haya, tupo na Anna Claire Shija, huyu ni mwandishi wa vitabu.